Mke wa Kaini alitoka wapi? Wapi Kaini alipata mke hata akaoa? Dunia iliongezekaje mwanzoni? Ndugu yangu, nikueleze haya yaliyofichwa kwa miaka na vizazi. Nimewahi kusema mara kadhaa juu ya maarifa mengi na vitabu vingi na siri nyingi zilizoondolewa kwenye Biblia. Tuliwahi kuzungumza kwamba Biblia ya kale ilikuwa ni ndefu, ni nzito kiasi kwamba watu wanne ndio waliweza kuibeba. Kuna vitabu vingi vimeondolewa. Kimojawapo ni kitabu cha uzao wa Adam. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza imezungumzwa kwamba hiki ndicho kitabu cha uzao wa Adam. Kimemtaja Adam, mwanaye Enoshi, Seti mpaka mwisho huko. Kitabu hichi hakijaunganishwa kwenye muunganiko wa Biblia. Leo sitazungumza kiliondolewa lini wala lini wala kilifichwa wapi. Nipo hapa kuzungumza Kaini alipata wapi mke, alimpatapataje? Nakisema kitabu hichi kwa sababu nina nukuu maelezo na mistari kutoka kwenye kitabu hichi kinachoitwa kitabu cha uzao wa Adam. Huwezi kukipata chochote sasa, huwezi kukipata mahali popote. Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake ametufunulia siri hizi, vitabu vya Enoch, kitabu cha uzao wa Adam na maarifa mengi ambayo tunayo sasa. Kwa sasa na nukuu sehemu ya kitabu hichi, lakini utangulie kujua ya kuwa Kaini alimuoa dada yake na Seti alimuoa dada yake. Huo ndio uzao wa mwanzo ulivyokuwa. Kwa hiyo Kaini alizaliwa pamoja na dada yake, walikuwa mapacha, na Abel alizaliwa pamoja na dada yake mapacha, ila Seti alizaliwa peke yake kuziba nafasi ya Abel. Turejee kwenye kitabu hiki kinachoitwa Uzao wa Adam, kitabu cha uzao wa Adam. Sehemu hii ya maandiko inasema, ndipo Adamu akafurahia ukombozi wa Hawa na pia juu ya watoto waliomzalia. Adamu akamtumikia Hawa mle pangoni hata mwisho wa siku 8, walipomwita mwana Kaini na binti Lulua. Maana ya Kaini ni mchukia, kwa sababu alimchukia dada yake tumboni mwa mama yao kabla hawajatoka humo. Kwa hiyo Adamu akamwita Kaini, yaani mchukia. Lakini Lulua maana yake ni mrembo, kwa sababu alikuwa ni mzuri kuliko mama yake. Unaona? Kwa hiyo hapa na kuonyesha kwamba Kaini alizaliwa mapacha, yaani alizaliwa pamoja na dada yake katika tumbo moja. Dada yake anaitwa Lulua, maana yake mrembo, na yeye Kaini maana yake ni mchukia. Hawa walikuwa ni wa tumbo moja. Lakini baadaye, baada ya kuzaliwa Kaini, akaja tena Hawa akapata mimba, akazaa watoto wawili mapacha tena. Mmoja wakamwita Abel na mwingine wakamwita Aklia. Aklia ni mwanamke, Abel ni mwanaume. Kaini ni mwanaume, Lulua ni mwanamke. Hawa wakakusudiwa wawe mke, yani kama mke na mume. Kwa hiyo walipokuwa, ndipo Adamu akasema hivi, sehemu ya kitabu hiki tena nyingine hiyo. Kisha Adamu akamwambia Hawa, tazama, watoto wamekuwa, lazima tufikirie kuwatafutia wake. Hawa akajibu, tunawezaje kufanya hivyo? Adamu akajibu, tutaambatana na dada yake Abel kwa Kaini na dada yake Kaini kwa Abel. Yaani Adamu alivyotaka dada yake Abel aolewe na Kaini na dada yake Kaini aolewe na Abel. Lakini Kaini akaanzisha ugomvi hapo, akasema hapana, nitamuoa dada, yani huyo huyo niliyezaliwa naye ndiye mke wangu, kwa sababu alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo tunaona baada ya hapo ndipo ndoa ikawa hivyo. Kwa hiyo Kaini akafanikiwa kumuoa mwanamke anaitwa Lulua ambaye ni dada yake wa tumbo moja, Kulwa na Doto. Lakini Abel, kutokana na kile kisa cha kuuliwa na ndugu yake, Aklia alibaki peke yake. Aklia alipobaki peke yake, hapakuwa na mtu tena wa kuweza kuziba nafasi ya kuwa mwanaume kwake. Ndipo Adam na Hawa baada ya kifo cha Abel hawakukutana tena kwa muda wa miaka 7. Baada ya maziko ya Abel, Adam na Hawa hawakukutana kwa miaka 7. Baada ya hapo ndipo Hawa akapata tena mimba, na alipokuwa mjamzito Adamu akamwambia, haya na tuchukue sadaka tumtolee Mungu na tumwombe atupatie mtoto mzuri Ambaye atatupa faraja ndani yake na tupate wa kumwoa dada yake Habel ambaye anaitwa Aklia. Kisha Adam na Hawa pamoja na binti yao wakaenda kuomba, yani binti yao Aklia, wakati wako watatu. Kwa hiyo utakuta hapa maombi yao katika kuomba kwao wanaomba azaliwe mtoto ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Abel, kuja kumuoa dada yake ambaye anaitwa Aklia. Ndipo anazaliwa Seti. Seti alizaliwa peke yake. Kumbuka nimewahi kusema hapo awali, Aklia ni pacha wa Habel. Aklia ni mwanamke, Abel ni mwanaume. Lulua ni pacha wa Kaini. Lulua ni mwanamke na Kaini ni mwanaume, lakini Seti alizaliwa peke yake kuja kuziba nafasi ya Abel. Ndivyo uzao ulivyokuwa mwanzoni, lakini baadaye uzao ulipoongezeka, Mungu akaliondoa hilo, ndugu kwa ndugu hairuhusiwi. Lakini nimekufunulia haya ili ujue ya kwamba Kaini alimuoa dada yake anaitwa Lulua, na baadaye Seti alimuoa dada yake anaitwa Aklia. Seti alioa akiwa na miaka 15 tu, ni kijana mdogo sana. Wakati huo Lulua alikuwa na umri mrefu kidogo. Mungu akubariki sana. Kumbuka yako maarifa mengi yamefichwa, lakini kwa neema ya Mungu ametufunulia yote. Tutakueleza hatua kwa hatua. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.